Alright. Bullet for Aya. Title kamili mwanzo basra hori sinema. Ana tenzedi mwanzo bila kuja kupoteza wakati wote ule, basi tukuje turinge tenzedi kwenye picha yetu star kama hii, ambapo na kuchomoa eras nyuisi na kupeleka tenzedi mwanzo upande wa Hong Kong China, ambapo ala kuna mjamaa basi ameamuka akiomba, na upande mwingine hapa tena mwanzo kuna security basi nawekwa star kama hiyo, kumaanisha tena mwanzo kuna mtu wa maana basi anakuingilia eras nyuizi.
曾門呢？
Ala
啊，自己地頭嘅黑手黨都未搞得掂啦，就話嚟香港冚黑社會。
na hapa kuna wanapolisi wa Hong Kong wanauliza tena mwanzo basi hapa basi kama wa Amerika wameshindwa tena mwanzo kuchunga basi mamafia wanakujanga tena mwanzo kudila matriads hapa tena mwanzo upande wa Hong Kong. Kumbuka matriads ni kikosi fulani cha kimagaidi ambao tena mwanzo yaminika wamechaa tena zaidi mwanzo hapa basi upande wa Hong Kong. Walikuingilia tena zaidi mwanzo mjamaa kutoka basi Amerika, huyu basi anaitwa Wilson. Na huyu Wilson ametoka tena zaidi mwanzo basi upande wa Amerika hapa tena zaidi mwanzo kuingilia basi kwenye upande wa Hong Kong. Manake yaminika kuna kikosi fulani cha kimagaidi ambao basi unaitwa basi matriads. Kama venye mnakuwa Kenya kuna Mungiki na Al-Shababa. Tutoke kwa kituo cha na polisi tupate na zaidi mwanzo kuna mansi basi ako Kinoia. Aka we kumbe si hayuko peke yake. Punde si punde alikuwa ameweka alarm saa 1:30. Ala akaamuka star kama hiyo chitu kwa jina basi Simon Yama. Simon Yama ndio huyo shasha. Ala huku basi alikuwa kame akaona kamanzi ayaye we akamwamusha we amuka maridadi. Simon Yama basi kumbe basi anapendanga tena zaidi mwanzo basi kunyanyua wanawake. Ana dem ana bibi ane. Lakini sasa anapenda kununua manzi na kadhalika.
舉行嘅保安，各個官員都認為三合會會員移民港，
Upande wa kituo cha wanapolisi ana kuna huyu mjamaa kutoka chini yake ni Wilson. Wilson wamekaa tena zaidi mwanzo basi kwa security kama tena zaidi mwanzo basi. Yani kuna muungano ya umoja wa kimataifa. Wakati walikuja kukaa na kukaa chini, wakakuja kuona tena zaidi mwanzo basi mahali ambapo kuna kikosi na ambacho ni materrorist wanatoka Hong Kong, na sasa wamekuja basi kusolve hiyo issue. Alafu kuna mjamaa hapa basi amesoma nini? Karatasi ya Borisi. So kipenda tena zaidi mwanzo kina Wilson.
你又有乜證明香港係輸出三合？
Ala, sasa wanapolisi wa Hong Kong walijitetea. Wakauliza Wilson, uko na evidence gani ya kuonyesha tena zaidi mwanzo basi hapa Hong Kong ni makao ya matriads? Akafahamisha tumechunguza tena zaidi mwanzo kwa undani, na hii ni uchunguzi ya kimataifa na kupata tena zaidi mwanzo kiasi kwamba nyinyi ndio mna fund ama basi mumepea mpaka kitambulisho ama certificate ya kuonyesha basi materrorist hawana nini? Hawana basi hata si walivyo. Ala, na kwa hivyo wamekuja tena zaidi mwanzo basi hapa Hong Kong, wametumwa na umoja wa kimataifa.
咁早發現陣啊？
Na ni ukweli mtazamaji wa maneno. Huyu mjamaa kwa jina la Simon Yam wakiwa na huyu Kamudhe ambao ni mapeste. Huko na ulizo tena zaidi mwanzo nimekusikia asubuhi kinyanywana, akadai ni mazoezi. Amenyonywana asubuhi. Akaambia uchunge tena zaidi babarai, utashindwa hata kushika bunduki. Akadai hapana, sisi bado ni vijana. Kama sisi ni vijana lazima tuenjoy. Alafu naye alikuwa anaomba na anatumia madawa za kulevya. Anatumia madawa za kulevya. Sasa Simon Yam akaenda kuambia tena Madhoro Mudhe, jina lake ni Ngo. Akaambia basi uchunge tena sana ushikwe na saratani kanza. Akaambia kwanza uchunga usishikwe na magimu. Unajua magibu AIDS. Unakaa na madem suoe. Akadai unajua kwa hii kazi yetu we are professional. Na hii kazi kumbe kazi na kina Simon unakuwa nayo ni ma hitmen, ni ma triads. Hao watu ni magaidi wauaji. Akaambia tena zaidi mwanzo Ngo, tafadhali hii kazi yetu haistahili mtu kuomba na ustahili kukuwa na bibi. Juu in case of anything manzo basi unastahili kuwa na manzi tu moja mbili tatu, yani unakuwa na basi ya kununua na kadhalika. Lakini huku basi kama kijana basi achichunge tena zaidi ulolo ya ye. Na hawa ndio walikuwa wametumanishiwa ile picha ya Borisi mwenye anastahili kumua leo, na unasikia ule picha ambao anastahili kumua ni hawa, na unaona basi hii watu wanachungwa na walinzi ya kimataifa. Ala detective wewe paki detective basi akafahamisha abaki ni detective kutoka Hong Kong shasha.
唔使送你食。
Kisha hawa sasa wakachomoka sasa. Hawa basi ni wametumwa basi kuja kuchunguza tena zaidi mwanzo kwa nini matrials wamejaa duniani waki eliminate ma politician na watu wengineo duniani, na wamekuja kuona basi wanatoka hapo upande wa Hong Kong China. Ala, wametoka United States of America. Lakini amini usiamini mtazamaji, ukweli wa maneno hapa Hong Kong kuna kikosi cha kimagaidi, kuna Wale na kina Ngo na kina Simon Yam wao pia ni matriads, yani kikosi fulani cha kulipwa ya kuwa watu. Na amini usiamini, kuna target. Target basi ni kina Wilson, wale basi walinzi kutoka Amerika ambao wametumwa, wanastahili kuja kumalizwa kwa sababu wanakuja chunguza tena zaidi watu wauaji. Sasa walichora plan, cheki maneno, walichora plan kweli msafara, akaleta mjamaa kama basi mkiwete barisi akaanguka. Escort yule, escort yule security, ai kidogo wanataka na kina basi, wanataka basi hawa basi wageni kutoka Amerika, na akachomoka. Hii ilikuwa ni plani, hapa hakuna kiwete. Hii ilikuwa ni plani. Unakaenda kuangalia polisi mwenye amegonga chini vibaya tena zaidi. Kumbe huyu polisi pia ni moja kati huyu ni alikuwa amejifanya ni polisi, sio polisi. Huyu jamaa ni wale wauaji. Kikatokea kitanzi, mission yao ni kuhakikisha ametamaliza hawa walinzi kutoka Amerika. Ai, huyu msee mtazama vizuri ni Ngo. Alikuwa baka kijana ni Simon Yam. Simon Yam wao ndio walikuwa msafara. Ai, ungeshindwa tena zaidi moto kuna kuaje? Baka amevaa manguo za na burizi. Kuna moja anataka kwepa. Kuna moja anataka kwepa. Moja amakufuata. Astahili hata moja kuja kwepa. Astahili hawastahili hata moja kuja kwepa. Ai, wakitumwa wametumwa. Ni wauaji. Ni makilasha. Ni matrajata. Walalala. Hapa kuna kamanzi moja. Pia moja basi ni mgeni lakini Mchinese, lakini amekanga upande wa Amerika. Ajaribu basi tena zaidi mwanzo kuja kwepa. Ajaribu kuja kwepa. Simon Yam na yeye ndio huyo. Simon Yam ni changili, usisahau basi ni trial ta. Olole yeye akachukua hand grenade, kombora ya mkono, tupa kwa gari. Maana ambapo basi na kina basi hapo basi na kina Wilson alikuwa amepolea. Manza karuka, kuruka. Wilson akachelewa kuruka maskini. Shalala. Ololo yaye. Wilson akiwa ndani. Manzi naye ndio huyu. Utaanza kumaliza kila moja. Ni wawacha ambao wamezoea kuua. Manzi akaipa. Manzi. Ukiona mtu anatuma basi kwa international about security, abana machezo. Huyu manzi pia naye basi abana machezo. Wilson amekatika mkono. Maskini Wilson kisha kumaliza bila huruma. Bila huruma kutamaliza star kama hiyo. Ololo ya ye. Amemaliza star kama hiyo bila huruma. Sasa kuna kamanzi moja ambao walitoka na wao upande wa Amerika. Anastahili kuinda shasha. Mantana akachukua totono. Mantana anachukua totono. Polisi. Na Mantana anachukua polisi. Kufungua macho. Ai. Alimuona sura. Alimuona sura. Ai, alimuona sura. Punde si punde wanapolisi walipata ile ripoti. Wakatunda shasha. Ai, wakaamua kwepa. Kusikia polisi. Wakaamua kwepa. Simon Yam arukamudhe. Kusikia polisi wakaamua kwepa. Mardadi. Waliepa star kama hiyo. Ololo yeye. Mante akapakia. Lakini alikuja kushindwa tena zaidi mwanzo basi. Au comes polisi wanakuwa wauaji. Na unaona si wana polisi au ni matriata. Superintendent kuingilia. Superintendent of police. Akashindwa tena zaidi mwanzo maafa ambayo zimetokea mahali hapa. Alipata kuna kamanzi moja tu peke yake amesalia. Akakuja kuuliza manzi, nataka uniambie what is going on? Nini kinaendelea hapa? Manzi amekasirika. Usini
希望你跟
nini inaendelea? Tuende police station uende uandike statement.
知。
Akakuja kuuliza kwanza uniambie superintendent. How comes? Tafuta uchunguzi wana polisi wako ni wauaji. Tafuta uchunguzi wana polisi wako ni wauaji. Ai, superintendent hakuamini. Wana polisi wangu ni wauaji. Kumekuwaje? Ai, soro basi. Hiyo ndio mambo siku nzuri. Hapa ni upande wa Hong Kong, brother mpenzi mtazamaji. Hebu nikupeleke mahali kuna wasichana ambao basi wanakufanyanga watu massage. Unaona? Na kuna mtu hapa anavamisha apoe kama dogi ndio apewe chakula. Ai, mwingine alikuja kadai namna gani? Mnawezaje fanyia basi mtu kama huyu basi vibaya? Akadai sana anataka chakula. Kwa hivyo tunaambia apwege kama dogi ndio akule chakula.
係啊，我都唔
We mimi nataka kukula. Lakini mtu anasemekana ana akili timamu.
妥啊！你新嚟嘅，唔好多少。
Endelea kupwega.
你哋食唔食啊？唔好啊！
Huyu leo na siku nzuri. Hata kama basi ana akili timamu, basi msifanyie kitu kama hiyo basi mtu hata kama basi ana akili poa, msifanye kama dogi. Ololo ya ye. Okay, kisha Manta letu Alana.
阿蘭啊，
Alana akavamishwa Kumbuka kuna mjamaa basi kujira basi Mr.
哥打
Kau. Mr. Kau anamdai Elena. Anamdai Elena. Elena kadai basi muelezee nikipata pesa ndampea. Akafahamisha uchichunge tena zaidi. Una kina Kau si watu wa kanisa. Si watu wazuri. Hawa mamanzi ni wale wanafanya kwa watu massage. Unaona? Wanafanyanga tena zaidi watu massage. Yaani upande ongo kumeendelea. Kuna nyumba unaenda unafanywa tu massage na kadhalika. Kumbe kuna kamanzi kufika hapa alipata kuna mzee ambaye analala afanyiwe massage. Na huyu mzee atakangi, kumbe anakuanga na manzi moja anafanya massage. We! Maskini alifinya mkono. Akaambia ndio alikwambia basi nakuhitaji. Nilikuwa nataka kufanya massage. Sasa kibidi Simon Yam amuombe msamaha, akaambia basi tubadilishe. Wacha nikupe mwingine. Kumbe mwenye anafanyanga ni mwenye analete kinywaji. Aliamua kuokoa, akamwagia kisha akapangusa. Unaona huyu mzee kuna huyu manzi peke yake ambaye anataka kufanyanga tu massage. Akaambia huyu sitaki tena nisikie unanigusa tena. Wewe toka. Chomoka na uende. Wa anakuanga na kamoja tu peke yake
冇事啦，你出去先啦。
ambaye anafanyanga massage. Sasa mzee akakuja kuulizwa, babarai, unawezaje vinya manzi kama huyo? Mtoto mdogo basi unavinya namna gani? Basi unachukua basi ati unakasirikia manzi. Kumbe mzee Chue ni muuaji. Akadai tena Demonto amesha akimaliza watu kupitia reverse. Kwa hivyo anaonanga na kana kwamba huenda siku moja anaweza malizwa pia naye kutoka reverse. Kisa lugha.
以前喺人背脊開槍開慣咗，好怕背住啊！我驚一轉身冇機會翻身。
Yeah. Anadai basi taki basi mtu apitie reverse kwangu. Anaweza tena Demonto basi kuja kunipiga ama kupiga kusi ama kunimaliza. Kisha akaambia jamaa tuache turetire, tuache kazi ya mauaji. Lakini akafahamisha unajua basi kazi ya contract killers ni retirement, ni kifo tu. Wenda ukufe ndio retirement.
從心咁，我今次話你老啊講笑，
Sasa akakuja kuleta tena Demonto basi Simon Yam, kumbuka ni kamudhi amekaa miaka mingi. Akaambia Simon Yam basi huenda siku moja tena Demonto basi nisemekane Mwanto basi nataka kuretire. Nisemekane nataka niuawe, utaniua. Akaambia lazima nikumalize. Lazima nikumalize. Manake hapo basi kama wewe ni muuaji umepewa mission, lazima ufanye mission. Kumbe alikumbuka miaka iliyopita kama miaka 10 ama miaka 10 na kitu. Unaona? Alikumbuka venye alianza kumfundisha huyu basi mzee ndiye alimfundisha Simon Yam, aliingizanga Simon Yam kwa hiki kikosi cha matriads, mauaji. Akakumbuka siku moja basi ambaye alimtuma basi Simon Yam kuwa mtu wa kwanza. Unaona? Na alikuwa kijana kadogo, alikuwa chachua tena mtu namna ya kuwa mtu. Na sasa anafundishwa kuua. Alikuingia na kisu. Alae, kuingia ni mara ya kwanza. Kumbe mwenye alikuwa anataka kumuua akatoa panga na yeye. Ala, ilikuwa ni kumaliza. Angekatwa. Musa akaamua kumuokoa. Cheki. Musa aliamua kumuokoa. Mzee aliamua kumuokoa Simon Yam. Kisu kuchinja ni wauaji. Abana hurumia. Kata. Hakuna kuhurumia hapa. Ala, kumalizwa. Ai, ni mara yake ya kwanza kwake Simon Yam. Huyu mzee basi ndiye ameishi kumtrain Simon Yam kuwa muuaji. Sasa huku Simon Yam akakuja kumweleza tena Simon Kamudhe, bado basi niko na deni yako. Kama si wewe kunisaidia siku hiyo ningekuwa nimekufa.
你執翻。如果唔係你居一條友，我就幫你命。阿漢，如果老闆要你殺我，
Sasa nilivamisha tena Demonto basi nikivamisha na mdosi basi unimalize utafanya nini? Akadai ni business, lazima nitakumaliza, lakini kwanza nitakurudishia maisha yako. Mwanzo ukumbuke niko na deni yako, ningekuwa nimekufa. Akaambia kwanza, lakini akaambia hapana. Ungesema tena zaidi bado ungenimaliza. Lakini juu ni wawachi mtazamaji, ukipewa kazi lazima ufanye. Mwanzo mission is the king. Na mdosi mwenyewe ndio huyo, mdosi wa matrayata. Jitu kwa jina basi Dick Way alipata kinywa cha kashida kai. Nani aliniwekea hii? Akaambia ni mimi. Hebu inama angalia, mbona kuna fingerprints? Mbona ni chafu? Mbona ni chafu namna hiyo? Lakini akafahamisha Dick Way, huyu ni mgeni, ni mgeni.
對唔住，
Akadai toka, ambia toka mara moja.
迪生先唔
Ala, akaambia usijali, next time tutajaribu basi kukupea kila kitu sawa. Dick Way ni kiongozi basi ya matriads maridadi. Huyu ndio basi anaajiri watu. Huyu ndio basi unapewa contract, unamlipa, anatuma wauaji. Wanaenda fanya basi kutekeleza mauaji. Maridadi. Kumbe basi wakati wa huo yeye ndio alikuwa ametuma na kina Simon Yam kumaliza tena demand basi wale wageni kutoka Amerika. Simon Yam na mzee walikuingilia.
你先講。好啊，好啊，羅哥，你哋今日好有口福啊！我請到全香港最好嘅煮齋師傅嚟，你哋一定要試下個羅漢齋。
Alright. Kwa hivyo basi alivyomisha tena mwanzo basi kila moja keni kwa kiti. Nimeleta leo basi mpishi. Leo mtakula tena zaidi chakula kitamu. Ametafuta paka tena zaidi mwanzo basi mpishi wa kuunda sukuma karaga na mixer. Alafu kisha akawachota pesa ya mission. Pesa ya mission. Huku mwanzo mzee kadai basi kuna manja aliyepa.
佢翻嚟
Kuna manja moja aliyepa lakini mwanzo najua tutamkuta. Akamwambia okay, hamna shida. Lakini next round mkipata chance hakikisha clean the mess. Nasikia? Mkipata chance hakikisha tena mwanzo kuna mtu anayepa.
以前
Na msana anaogopa Dikwei venye utwayo na. Dikwei ameua watu wengi tena zaidi. Dikwei amemaliza tena zaidi mwanzo watu wengi, atakangi failure, atakangi tena zaidi mwanzo failure.
新自由啫，仲有人黑你咩？
Chakula kingine ni ya nani? Akadai ni kuna mgedi. Leo kuna kijana pia naye ambapo nini? Kuna kijana pia ameingizwa kwa hii kikosi ya matriads. Kuna kijana pia ameingizwa pia kwa wauaji. Na anatafutanga vijana basi innocent. Anakuja kuingiza tena zaidi mwanzo basi kwa wauaji. Ndio kijana. Wa, kuna kijana Mr. Shan.
你哋嘅新拍檔
Akaambia ni new partner yako. Huyu mzee anaonekana karibu azeeki, kwa hivyo lazima atafute basi vijana vijana. Lazima akuja kutafuta basi watu basi ambao anastahili kuja kuwa trainer. Wa, kijana ametoka reserve. Ni kijana tena zaidi mwanzo ametoka ma reserve.
邊講喺邊食？
Na anatafuta mtu mwenye wananga wasasi. Unaona? Akileta tena moto Mr. Shan.
呢個韓，呢個係我，
Okay, huyu ni Mr. Han na huyu naye Mr. Angor.
佢
Kijana naye kazi yake ni kukula kukula. Sasa na kile sehemu nyuma akafahamishwa, huyu kijana ametoka Vietnam na background yake ana wasasi, ana mtu yote chochote lolote.
死剩眾嚟，
Wazazi wake wote wamekufa. Ana kazi yake ni kukula tu.
你帶住佢先，
Huyu ndio atakaa chini yako. Okay.
我會俾心機學嘢㗎，師傅，
Zivu anaita Simoni mwalimu.
西，
Akaambia nimesikia habari yako umetoka Vietnam, kumaanisha umeangamiza watu wengi kuniliko. Unanihitaji Zivu.
唔好玩啲。
Eh? Akaambia Simoni hapana, huyu kijana licha kuwa ametoka Vietnam, nataka basi akuwe chini yako. Wewe ndio utamtrain. Kwa hivyo huyu mzee macho ine yeye basi atakaa kando, yani atamshikia nafasi juu mzee kuseeka ameseka. Sasa Simon Yam ajaribu tena Di Manto basi kuja kumtrain kijana ape mission ya kwanza. Hivyo ndivyo tena Di Manto venye anafanyanga Digwe shasha. Hivyo ndivyo kazi ya wauaji. Digwe anafanya kazi stari kama basi ya wauaji. Okay. Na kijana ni innocent, hakuna kitu mtu anajua, lakini basi amekubali kuingia mishoni ya matrayata, hata hajui ni kazi gani. Sasa Simon Yam alishindwa, akaekea sigara kwanza, uchakuche kukula hapo, uchakuche kuzozi. Huh? Okay, akapewa picha ya watu ambao wanastahili kuwakamata. Akadai haya ya igarangu wanda ngungewe. Haya ya bibi yako ni smart sana. Haya na kuna msichana mkubwa sana.
我冇咁，
Alipamisha ndugu hii, mimi sina hata bibi.
佢哋
Hawa ndio watu ambao basi unastahili kuwakamata. Wapi? Kwa uwanja wa ndege. Alipamisha basi, hii ni mission yako ya kwanza. Hii ni mission yako ya kwanza. Unastahili kuwakamata basi huyu mama na mtoto. Hapo ndio kijana alianza kuelewa. Anastahili basi kuwakamata huyu mama na mtoto. Kuna mama na mtoto basi anastahili kukamatwa. Kuna mama na mtoto anastahili, alafu mwenye anataka kukamata amelala. Amekula na sasa basi ameanza kulala. Amekula basi anaanza kulala. Right on time. Wewe, yule mama ndio huyo. Yule mama na mtoto ndio huyo. Oye, kijana amelikuwa amelala, anaamka kwa usingizini. Okay, kuona kwa picha ni yule mama, ni yule mama. Ni mata maguroi, toka nje. Haya bana, niamke mimi. Akachiamusha. Alafu basi joba ni ongo. Na kuna matara ya wengi tena zaidi. Akaangalia picha akiangalia. Sasa Boris aliona, ai huyu huenda basi ni gaidi. Oye, simama hapo. Leta kitambulisho, kitambulisho ya nyanya yako na kitambulisho yako. Leta kitambulisho zote. Kijana akaepa kidogo Boris. Pata Boris moja, kisha akafuruta, akavicha. Hey, Samuel akaona kijana kumbe sio mbaya. Kofia, kana kofia yako mzee. Okay, mama anaenda huyo. Anaepa mama akachukua taksi anataka kutoka na anastahili kukamata. Ai, wewe ngoja kidogo. Wewe ngoja. Ngoja kidogo. Mama alistuka kwa nini imeje wano? Alimtoa mama. Alimtoa mama ndani. Alafu mwenye anamtoa mama, anamtoa kienyeji. Anamtoa ni kama bibi yake. Makosa manene. Mtoto wake akatokelezea. Wewe kucha wote, kucha pamoja. Kijana manza akatoroka. Mtoto wake basi mama akaepa. Mtoto wake mama akaepa. Sasa mbona akishindwa? Huyu jamaa ni mjinga.
Kwa soko, kwa town. Polisi! Mama akaitana. Simon Yam akaamua kumsaidia kijana shasha. Anachukua mtu kienyeji, Borisi akaamuka. Kupatwa tena. Akarara tena. Borisi alikongwa akarara tena. Olelele. Wewe kamata. Sasa kijana ashindwe, anakamata mama ama mtoto. Akafunika huyo. Wacha kupiga kelele. Wacha kupiga kelele. Simon Yam aliona kijana anachika watu kiujinga. Alikamata ule msichana. Simon Yam. Kisha mama ya kichwa. Kijana hakuamini. Kijana hakuamini. Wa! Kijana hakuamini. Hakuwa anatarajia mambo kama hiyo. Hakuwa anatarajia mambo kama hiyo. Maskini. Wa! Kijana hakuamini. Mama, baka watu wakashindwa. Ai, mama anapigwa cha hadharani basi stari kama hiyo. Kumeharibika siku hizi. Na akabeba mtoto. Akabeba mtoto ule mama.
喂，
Yesu, nyamaza. Mabarini, nyamaza.
捉兩
Hapo shahidi na kadhalika. Kama hii kazi ingekuwa rahisi.
人易得多
Ungeenda uchukue bunduki. Umwande mama na ushike mtoto. Wangekuja kama ng'ombe anapelekwa kichinjioni. Unaendaje kamata mtu unavuruta kama ni ng'ombe? Kijana anafahamishwa tena mtoto angeanda basi yule mama na bunduki na angetoka tu pole pole bila makelele.
老闆，
Kumbe sasa huku nako naye Dikwei akaita naye basi kuna huyu mmoja kati pia jina lake ni Johnny. Huyu mzee pia ni triad muuaji.
早晨。
Lakini yeye ni most wanted na international police.
好啊，釣咗啦。
Ala, kuna mmoja basi mzee amekongelea huyu sasa.
我釣都唔釣魚去
Huyu mzee ni most wanted. Anatafuta Tanzania mwanzo basi na umoja kimataifa ya wanapolisi.
捉個人，你搞掂晒未啊？搞掂晒啦，仲差啲俾個阿餐搞我咗添。
Ala, na hii msosi ambao anakula style kama hii, kumbe ilikuwa ni plan yake Mr. Dikwei amue mjamaa Bill.
呢個人，
Aliambia Bill basi hiyo ni mishoni ya mtu ambaye utaenda kumuua.
老闆，你
Lakini akadai basi kumbuka ninatafutwa na international police.
做起嘢上嚟，
Akamwambia that's why nimekuambia hiyo ni mtu unastahili kwenda kuua, juu wewe unatafutwa. Wewe ni most wanted. Utakaa careful next time. Angalia mtu kwanza mwenye unastahili kwenda kuua. Kwenda kucheki alistuka. Kwa nini? Mtu mwenye anastahili kwenda kumtamaliza ni yeye mwenyewe. Cheki, yeye na familia yake. Huku naye akaambia basi mdosi, okay mdosi. Huyu mtu ndio anastahili kukufa, lakini familia yake astahili kukufa.
乜都唔知，
Achana bibi na mtoto. Nakumbuka bibi yake tayari ashamalizwa. Bibi yake ashamalizwa. Alivyomisha okay sasa sawa. Alafu cheki mtazama, amini usiamini basi hii mambo ni kama Illuminati. Tu wewe ni cheki alitoa bunduki.
我做咩？
Akajipiga risasi. Hawakuamini. Mdosi akisema amesema. Dikwei akisema amesema. Kijana akashiba haraka haraka. Hai? Yaani mtu amepewa mishoni kujua mwenyewe. Leo ngere pa ilitwa na maana. Ama ameogopa. Kucheki kai. Yaani mdosi anaweza kukupea mishoni jiue mwenyewe.
係咪實要咁做？
Eh?
咁會唔會好啲咧？
Wa! Hakuamini. Alafu mtoto wake aliletwa ndio huyu. Mtoto wake. Ngoja aone babake. Daddy, mama amemalizwa. Ana habari babake amemalizwa. Hawakuamini, kijana ndio amini. Kisha mzee akavamishwa mishoni yake kumua mtoto. Wauaji. Mzee maskini. Mtoto
妹妹，好快會冇事啊！
kumaliza. Kuvunja shingo, kumtamaliza. Pa kijana. Ya. Kama ilikuwa kazi mpaka akatoa jasho. Hii ni mishoni ya matriads, wauaji. Na mdosi hana wasiwasi. Hiyo ndio mishoni akadai basi watu wote watolewe mara moja. Na usipofanya unauawa.
你學到樣嘢啊！
Okay, ngomitus. Huh? Next time ukifanya ufanye kazi ufanye. Kisha cheki kijana alilipa pesa kidogo.
使
30,000. 30,000. Kwa kazi amefanya kiasi. Kijana kutoa, kumbe kuna moja iliangukia kwa damu. Hey, mama chini bagoroti. Mimi sitaki mama itengekta. Wewe boyo, nalipa nunjo, acha nikulipie hiyo. Nalipia mwenye amekufa. Wa! Kijana kuamini. Lakini unasikia kijana Ana wazazi na ametoka basi reserve, ametoka upande wa Vietnam. Kijana basi Mr. Sean ametoka Vietnam. Hata watafanya nini? Wala atatenda nini? Kazi ndio hiyo na hakuna kazi nyingine. Kazi ya pesa mingi ya bongo ni kazi ya basi ya kuwa muuaji. Sasa ngoja ng'are aone gari kama hii. Le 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 le. Alianza kuenjoy kijana basi ashaipanda gari kama hiyo sasa. Akomtown upande Hong Kong China. Wa ololo yeye ameanza kung'ara kijana wetu Mr. Sean. Manguo ya maana, pesa uko nayo, unapita gari private, gari bus mata. Sare kama hiyo. Okay, basi kuna kitu Tanzania kijana alishoka, alitoka basi kwa gari na kumbe ukifika mahali kama hapa gari lako inapakiwa. Unaona? Juu hii ni mahoteli kubwa kubwa. Kijana kufika hapa akaona kuna mtu anataka kuiba gari. Na si kuiba, huyu ni watu wa kubaka. Wewe, Torino Robert, unaweza iba gari? Simon akashinda hii ni mshamba ya kutoka wapi? Eh? Unaweza iba gari mchana? Eh? Akafahamishwa sisi ni watu wa service ya parking.
夠大膽，
Alafu jamaa hajui kusema parking.
你喺上面落嚟㗎？呢種服務，
Akafahamisha sisi ni watu ambao tunawafanyia.
parking service，
Akasema, kijana akasema nini? Parking service kisa.
車嘅先生。
Si ni watu wa parking, akasema
哦，parking service，高啲講啊嘛。
fucking service eh. Ah, ungeniambia mapema, wacha nikuchote so tano. Ah, ama 1000. Chukua 1000, mimi naitwanga Shan.
啊，多謝餐，餐啊，
Asante sana, asante sana. Sema Shan, sio Chan. Oh, Shan, Shan, Shan. Eh, namna hiyo. Na ukiniona mimi ni zoko, sawa sawa. Akasema hii ni sikiza venye anasema.
慢慢
Wewe peleka gari pole pole. Mababa wa karino. Sikiza. Hii ati anasema
fucking service，
fucking service. Badala ya parking service, anasema parking. Kidogo hivi kwenda kuingia kaambia, ai hapana. Angalia hapo. Hakuna mtu anastahili kuvaa sports shoes na shati. Kama wanyona hali ngoroi. Mimi nataka kuingia hapa ndani. Akaambia sio kununua.
咗啦，
Ukivaa hiyo haustahili kuingia hapa.
隻波鞋，
Ni watu wa maana wanaingia kwa hiyo hoteli.
冇件 T，冇我，
Kwani nguo hujui ni pesa ngapi? Kuna rafiki yangu ameingia hapa ndani. Akafahamisha habari, nafanya kazi yangu, toka nje.
喂，
Wewe, unanijua? Akaona hakuna haja alete fujo. Hakuna haja alete fujo. Simon Yam aliingia mapema. Akaona ai Sairusa sawa tu. Siku moja utanipigia magoti na kunisalamia. Sawa sawa. Ngoja tu. Siku moja tu utanipigia magoti. Wa kijana akajua basi juu mimi sina pesa ati nimevaa namna hii. Na kwanza kijana anajua hii pesa nguo amenunua ni ya pesa mingi kabisa. Na ustahili kuingia huko ukiwa na hizi manguo unless mtu unajulikana. Siku nenda sikurudi. Ah, ni aje mambo. Kumbe Simon Yam anapendanga madem. Venye uchwa yona. Simon Yam anapendanga madem na akuanga na bibi moja. Yani akuange na bibi. Juu hii kazi ya wauaji ustahili kuwa na bibi. Unastahili tu kuwa na mtu wa kujenjoy na kadhalika. Kijana naye anawachwa kwa gari, akaweka muziki. Areka muziki. Ala, mama ndio wana wao wanachonga wanakulanga pesa yake Simon Yam. Mbona rafiki yako hakuji? Huku kaka akasikia, ai ichwa nayo. Haya ya ni kama Mungu naye ameanza kuongeza makaa. Haya inawaka kuwaka. Ni kama inataka kufanya revenge. Kijana bado ni mgeni na hajachanuka. Badala afinya gari ilete peke yake umbrella yake. Anafuruta. Ai! Akaona haitoki. Helelelele. Hii ni ya kufinya inakuja automatic lakini anafuruta. Akachifaa akatafuta mahali pazuri. Akaingia mahali kama hapo. Basi cheki maneno. Ala, akajificha mahali kama hiyo. Washalala. Kwepa chua sasa. Kijana wetu Mr. Shana ameanza kuanza kuenjoy maisha sasa, lakini makosa kubwa ni kuwa ako kwa kikosi cha kimagaidi, matrali atukipenda, kikosi cha wauaji walalo yaye washalala maridadi uchapa chapa maraundi. Wakati usiku siku kuja kufika mari kama hapa, kijana wetu mwantu basi anaona Simon Yam yeye anawachwa tu kwa gari, anaona mjamaa akitoka anaenda peke yake. Simon Yam hataki kupeleka kijana juu bado kijana basi ni chokopai, ni mtu basi kutoka reserve mashinani. Kijana akiwachwa ili asipoeke anaweka muziki. Washalala. Kumbe Simon Yam anakuja kwa hii club kuchezanga hapa basi pata potea.
翻嚟，
Jamaa akaambia okay, last time ulinikula pesa. Lakini kuna machoini walicheza naye nini? Touch ya pata potea ni kama casino. Akaambia leo niko na pesa. Tutakushida leo. Mzee leo kuna do.
我點？
Akaambia okay sawa. Nitakushida kabisa. Wewe hauna pesa. Utashinda nyanya yako. Sawa sawa.
Ai, siku moja tapata pesa. Huyu ni bodyguard ule macho ine. Bodyguard ule macho ine. Okay. Kijana kaka akaona, ai, hapa kuna umbu. Hapa kuna kaubu. Halalo yaye. Hey, unataka kunyonya nani wewe? Hey, unataka kunyonya nani? Mimi sina damu extra. Kidogo hivi akaona, ai, na huyu jamaa anaenda kufanya nini huko? Akaamua kwenda kuchunguza mjamaa. Yeye pia anaona basi nitawacha kwa gari mpaka lini na kuna pesa. Okay. Nikanyaga mayai ya mtu, bora niko na do ya kulipa. Maridadi. Kumbe hapa kuna watu wanacheza darts, cheki. We, unasema unajua kucheza darts. Watu wanapima shimo venye unajua yona. Wamepata hapa basi 200,000. Si ati you could bet mia mia. Ukisikia $20 ni 200,000. Kijana nakakungira upande ndani. Chapa chapa mara ona na shindo jamaa kwa na kwapi. Kucheki upande mwingine. Akaona ndio ule. Anacheza darts. Anacheza darts. Ona pet na macho ine. Simon Yam. Alishindwa. Simon Yam amekuliwa. Hey! Leo mzee anakula Simon Yam vibaya tena sana. Na unasikia ni pesa. Pesa ya kuua watu nao inaendanga kwa wanawake na inaenda kwa betting. Unaona? Pesa ya watu wale wanaua watu. Afanyi kazi ya maana sana. Ndio anapata pesa mingi. Lakini hapo basi kukuliwa nao, wanakuliwa na wanawake na mchezo kama hiyo. Kijana anakuingilia kadawe. Simuniingize hata mimi nicheze. We toka.
兩
Haujui hizi ya pesa kidogo. Okay, ndaweza pay, niko na pesa $2.
掟咗紅心就贏嘅。
$2.
係啊，咁好易啫。
$2. Hii ni kazi rahisi. Wacha tucheze naye. Kama kuna dola wacha nicheze na okay, cheza na huyu kijana. Okay, sawa sawa. Wacha nicheze na kijana nimalize mara moja aende. Afunge mdomo. $2. $2 ni kama useme 20,000. Unaona? 20,000. Aki mjamaa kadai wacha nione. Simon Yam. Kijana acha pima. Lengo loroi. Ole. Wa! Katikati. Ba, hiyo tayari ameshindwa. Kijana akadai anacheza namna gani? Na we, anacheza namna gani? Akaambia bora ugoge ya red. Ya red ndio umeshinda.
借你支嘢用啊！嗱，
Sasa akapewa tata ambayo imevunjika. Kai. Hiyo ni yako. Okay. Kijana akaanza kuweka choto. Simon Yam aamini. Kijana utakuliwa vibaya. Kijana utakuliwa vibaya sana. Okay, akapima. Lazima apime shimo ili basi pesa zake siogelee, pesa zake siogelee. Okay, kupima, kupima, kupima. Na hajae pima, hakuna siku ameipima. Jeki maneno. Kupima. Huyo ameshindwa tayari. Huyo tayari ashashindwa.
我唔用呢個姿勢得唔得？
Umesema kugonga gari. Akaambia hata ukigonga sasa yote ya red. Nimeona wewe ni chokoba. Arr, kidogo. Yote ya red. Arr, kijana katupa kama hata hakuna. Akagonga ya red. Kwanza aligonga ya red ya pesa mingi.
咁樣得？
Achuti yote kamegonga ya red. Aligonga ya pesa mingi.
咁樣得好叻咩？老細，
Ah, yeye amecheza poka. Ah, huyo kijana amecheza poka.
我先掟中紅心，
Ungegonga ya shimo katikati ya chicho. Na Simon anaona kijana ukigonga ya red ni mingi kuliko ya shimo.
大啲啊，賭幾大？就蚊啫。
Una akaambia tuongeze pesa. $10. $10 kumaanisha 100,000. Kijana hana habari, ukisema 10 ni 100. Okay? Una akaambia Simon, okay. Nikikula huyu sio umekuwa mshahidi. Bash, twende. Akaambia nikikula utanipea 100, lakini mimi nikikula ndakupea 10. Wewe ndakupea 200. Sawa ama 20. Okay? Mzee 1 3.
一、三，
Una cheki aliamua kuchezea mkijana poka. Unaona? Kijana keko kiko bakuli. Kutupa. Akaingiza katikati. Na hii ni bahati. Sio kurene anju. Hii sasa tunaita namna gani? Hii ni bahati ama namna gani?
咩叫屎忽撞棍啊？
Ni bahati. Libanu ana ari libanu nguruga wirta baguli. Mnduzi mimi sina pesa. Lipa yetu.
你今次係唔俾啫？
Akaambia hamna pesa kidogo, agozo tano ati ngoroto juu. Okay, basi kwa hivyo kama hamna pesa siku nyingine mtafute pesa. Kwa kazi tafuteni pesa siku nyingine.
到
Mimi lao ndakuua nyinyi. Kijana akaambia ingebarabiri keba kakta. Mtu akisema 10 ni 100. 100,000. Kama ungekuliwa ungelipa 200.
Kulibanwana kurotuju. Libanwa kurotuju. We, karabu hata ulibanwa nani? Mnilipie pesa sasa huyu akatuma magaidi. Akatuma piga yeye. Kijana upande wa vita ni wazimu. Na Simon Yam hakuna kusaidia. Kijana azoe town. Kijana azoe town. Shan. Wa! Kijana shasha. Upande wa vita sio mchezo. Kumbe kuna kamoja alitoa kisu. Kuna moja aliamua kisu. Ai, Simon Yam akaona bana. Wacha msaidie. Mambo ya visu bado. Mambo ya visu bado. Kuingiza visu inaingilia. Weka kisu. Alikataa. Unakataa weka mambo ya visu. Ama igero tu. Atlin nikukate ndio ujue kama akasirai kabla hajakatwa. Alisirai kabla hajakatwa. Na kijana na yeye huyu akapaswa chupa. Ai, chunga kumalizwa. Chunga. Kuma vunja mkono. Chukua hiyo. Kisha wa mambo ya karata inaishianga vita. Mambo ya karata inaishianga vita. Huyu alikuja na suruali. Kai tafadhali tumesarenda. Mdosi amelipa hiyo, amesema ako busy. Ya muna mkubwa. Hawa busy, hawa busy. Mimi niko busy. Kale mkubwa amekomea paka bonus. Kai tafadhali enda kabisa, bye bye. Kwa heri ya kuonana. Ile kwa heri bonus ne pote ni kabisa. Mtu akikula mnalipa. Hata alilipwa 100,100 na kitu. Sasa kijana akajua kuna pesa mingi sana. Lakini Simon Yam alimuuliza, ulijua lini kulenga shabaha? Hiyo ndio kitu ilimshtua Simon Yam. Wewe unakaa chokobai, lakini kwanza ni nini? Nani alikufundisha ulenga shabaha?
山頭
Basi unalenga shabaha darts.
上邊落嚟嘅就叫阿燦。
Kijana akadai basi okay basi. Wacha nikupe ka story.
你掟標咁準，練咗好耐。
Nani alikufundisha
我唔識掟標咩？
kutupa darts? Kijana anasema hajui kucheza darts.
我知你好想聽，
Lakini akamweleza mjamaa kuna story nataka nikuambie.
我至講俾你聽喎。
Akaambia lakini story mrefu utavumilia kusikia hiyo story. Sasa sawa? Endelea kusema.
喂，
Okay, sasa kijana alianza kuelezea story moja mrefu kabisa.
個古仔咧就應該由一
Akadai samani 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 za kale.
以前
Ilikuwa saa 8:30. Ha?
啱得，
Kuna mjamaa tulikutana naye anaitwa Mr. Cheng. Anaishi kwa kijiji, na kuna mwingine anaitwa Mr.
我
Cheng. Anaishi mbele ya kijiji. Simon akaanza kupoeka kwa hiyo story. Juu sasa hii story hata haina maana.
真係好似樣㗎。雖然
Kufika hapo Simon akamuuliza,
但係佢哋嘅言行舉動咧就十足十一模一樣，仲都係個
wewe hiyo story nimepoeka nayo. Sema mwisho unamaanisha nini?
唔係喎。
Akaambia okay, huyu Mr. Chen alikuwa mtu wa martial art na alikuwa anajua kulenga shabaha ndege.
張姐就唔同啦，賣 武
Kwa hivyo yeye ndio nilifundishwa kutoka kwa Mr. Chen mwenye alikuwa anajua martial art, mwenye alikuwa anajua kulenga shabaha ndege.
犯低嘅。
Akaambia kwa temu mapema. Story ya nini? Ungesema mwisho Mr. Chen alikufunza.
你講最新
Kuliko uniambie story yenye haina maana. Huh? Unaniambiaje story yenye haina maana? Ungekuwa umesema the line two lines ya mwisho. Okay. Anaanza kujuana basi na Simon Yam. Simon Yam akachomoka akaenda upande mwingine. Lakini kidogo alimuita kijana. Mr. John, kuja ndani.
入唔入啊？
Mimi eh? Okay. Kijana ameanza kuitwa sasa tu ameonekana kijana na upande wa vita sio mchezo. Kumbe alienda mahali wanaume wanaoga. Kama venye kuna magari wanaoshwa, hapa naye kuna mahali wanaume wanaoga na kuoshwa. Cheki maneno.
攞嚟，
Hapa ni mahali ambapo wanaume wanaenda kuoga.
唔係你同人揼骨㗎？
Maridadi. Washa, kuna kazi huko Ngong nani? Venye watu wanafunga hoteli, kuna mtu anafungua swimming pool, mahali wanaume wanaenda kuoga. Badala mwenye muende kuoga kwa mtoni, kuna mahali wanaume tu wanaenda kuoga. Lakini Simon Yam atakangi kuoganga na wanaume. Anaenda basi private room yake ya kuoga. Na hapa na kuna mjamaa jangili moja ambaye anadai manzi.
唔到，
Kumbuka mtazamaji, kuna manzi ambaye anapiganga watu massage. Unaona? Una akadai nitamnyanyua. Asiponilipa nitamnyanyua huyo manzi. Kuna mjamaa anamdai manzi 30,000. 30,000. Unaona? Anamdai manzi 30,000. Okay, wewe wacha mimi nioga hapa. Sitaki kuoga na wanaume. Sitaki kuoga na wanaume. Wewe kijana naye akaamua kwenda kuoga na wanaume huko. Alianza kuruka na hapa kuna magaidi.
你陳日蘭之後，
Hao akiongea kiada mkubwa, ukimaliza kunyanyua utuachie.
兄弟，
Kijana akarukia maji akamwagia magaidi maji. Unamwagiaje kabuda maji?
靚仔，你知咩啊？
Wewe haujui mlozi?
Mdosi kitu gani?
拍
Kama gutete. Magutete na nebe mdosi.
大髀
Kwa mnesi kwenye obe. Mbona akakucha kwa maji? Sasa hivi akajua ameanza vita tena.
呀！
Unaniitaje kama gutete wewe?
嚟，死肥仔！
Wewe unaniitaje kama Nugui. Huwezi nitisha kama gutete. Utafanya nini? Wewe Mr. Chan.
咩啊？
Nini mbaya? Si umeitwa Mr. Chan na unatukataa kutuita Mr. Jamaa sasa wewe waacha kuniletea mdomo. Haya eh. Sasa naye Simon Yam akaanza kumuita kijana Chan. Tafadhali bwana, usiniite Mr. Chan, uniite Mr. Shan.
哦，好啊，阿燦，
Achan. Sasa anamuita live.
阿哥，
Anamuita live. Alala ya ye. Okay, kisha basi ukimaliza kuoga unaenda kupigwa massage. Unaona? Kumbe kuna manza gerezani alikuwa anapiga massage, anakamata anafanya mazoezi.
先生，啊，
Mkubwa, unafanya mazoezi? Ngoja kijana aone dem. Eh? Ajaye kanga na dem. Mungu wako mtu wa Mungu. Hii ni Mungu ameniletea live. We, nikuongoja umalize mazoezi.
好啊，
Nimemaliza mazoezi. Nimemaliza mazoezi. Sasa akavamishwa basi. Huyo akadai anzia tumbo kunifanyia massage.
咁
Akaambia hapana, nitaanzia uso. Akadai hapana, sitaki uanzie uso. Nataka uanzie. Si walale nikufanyie massage we.
哦，
Nataka usianzie uso, anzia tumbo kufanya massage. Kwa nini? Akadai nataka nikuone.
我
Nataka nikuangaliange tu vizuri.
得你好面善，
Kumbe Mr. Shan anataka ajaifanyanga massage.
想睇清，
好啊，
Hajawahi fanyanga massage na dem.
得嘅啦。
Okay. Punde si punde. Kumbe naye manzi wetu Alan, Elena aliitwa na mjamaa mwenye anamdai deni. Elena, Mr.
係啦，
Kau anadai basi anakudai deni na anadai uende ufanye. Unakadai huyu mjamaa amenilipa 2 hours. 2 hours. We ambia huyo mtu anataka nimeongeza 2 hours ana nimemlipa nifanyie massage.
哦，你而家當我得未啊？
Si mimi ni customer wa kwanza. Wewe nani huyo anasikia ati anataka kusema Elena na wewe tafadhali wacha niongee naye.
嚟
Nani? Ngoja uone yule kijana. Haya, yule kijana aliniita kama gutete. Ni wewe tena eh?
頭同人錄
Ni wewe tena. Huyu mwanzo lazima aende unifanyie massage, upende usipende.
條數啲利息嗰度，
Ninamdai do. We, huyu ni customer wa kwanza.
而家做緊嘢㗎，攞鐘先。
Tafadhali tu. Ngoja nifanyie tu massage 2 hours.
我有睇你個衰樣啊，搞到人出玩
Oyo chini, mimi nakudai pesa. Eh? Hakuna haja mkae na huyu mamayo.
啊！
Akaambia usiite kumamayo. Unahitaji kumamayo mtu kama huyu.
佢係你
Boyfriend ngunge ni boyfriend yako.
而家冇得出去幫
Eh? Ama ukuje nikunyanyue. Hati! Unyanyue dem juu ya unadai pesa. Ndakulipa do. Alafu unipeleke kwenda uninyanyue. Sawa. Acha ndamule yo jina ta.
3萬。
30,000. Lene. Habara konom. Metie 10 hauna 10,000 ama 20. Manja kadai sina chochote. Sina any. Okay. Sasa kijana alilipa pesa, Simon mara kuingilia. Akakuja kuuliza kijana, nimeshangaa kila mtu anaongea na dai ati kuna mjamaa amemlipia dem 30,000. 30,000.
揼得成3萬幾銀，
Unalipaje 30,000 kwa massage? Akauliza ulijuaje?
唔知
Akaambia ni magesi. Kijana akaambia basi umegesi vizuri. Hiyo gesi wake yako na gesi vizuri.
啲人都
Akaambia wacha nikwambie kitu kijana. Wale wasichana ni kama vidoshodosho. Usione basi unafikiria ati umepata kamanzi kama kidoshedosho.
女仔，
Leo kijana akada hapana. Hata kama ni kama kidoshedosho, yule manzi ni kitu. Yule manzi sio mbaya sana. Kumbe kijana tayari amemkatia live. Ameshakamkatia live. Wanataka kukaa na yeye.
你想點？
Mjamaa akimuuliza basi, ukitaka dem tafuta mzuri. Kidogo hivi manzi alitokelezea. Unaona? Manzi alitokelezea, mjamaa alikuwa ameshamkatia tayari. Simon mkucheki akaambia, "Oh, nimejua tatu unataka kupaki hapa.
我取唔晒，
Okay, ndakuacha upaki na manzi, lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
自真
Tafadhali tafuta condom. Tafadhali tumia condom. Hao wasichana ni ya kila mtu."
司徒話你知啊？
Okay, wacha nichomoke. Na unasikia akamwambia atafute condom. Bash. Na kijana basi umesikia? Kijana hataki kujua kama basi ni manzi basi ni wa watu wengi ama ni ya mtu mmoja. Okay, alichukua gari wakasunguka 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 kijana aogei na atafuti nyumba mpaka dereva akauliza, age mara audio kibedio nai ano lege tunaenda wapi? Kijana kidogo akumbuka ana condom.
喂，
Okay, we dorone duka nono simama kwa hiyo duka. Okay, kwenda kununua, manza akamweleza kijana, we mimi kina male dukani.
等我陣，
Atinye leitinye ne uko na nini? Condom is ne mai Kai. Condom. Ah, sio hiyo. Manja akamuuliza, ninajua ni condom tu. Au kama mwanaume analipa 30,000. Yale bana leo sasa mo 30,000 ndio miti. Lakini akaulizwa,
點嘅男人咧？我諗你唔會啦。
wewe unielewi?
唔會。
Akaambia hapana, kuelewa vizuri. Hakuna mwanaume anaweza lipa 30,000 kwa dem kama hutaki mdem. Mwa la kwani kumnyeo. Wale lipo ni ngota 30 mano. 30,000. Unawezaje lipa 30? Ndio akaambia, unafikiri nilikuwa nakupea 30,000 juu ya sex? Tu nikunyanyue. Sasa kijana aliona kama ni aibu akaanza kuruka.
真係相處
Ibari ba maana kuziri 30. Aguwa maba maana kama wero na kine kumnyi. Sisi nyamaza dereva. Pata kofi. Dereva kuona vita. Haya ipata ulo, haya ipata. Hapo nyuma siku nzuri. We, sasa mjamaa kugongwa kadai. We, sijai gongwa na dem. Lakini tu jueni dem na kuacha tu. Mimi nilikuwa nataka kwenda kununua kinywaji. Nilikuwa sitaki condom, unasikia? Akaacha dem. Akalipa taxi na akatoka nje. Akaambia mandi zia tulikuwa nakutaka sana. Bora kama maana kuziri chitu kule. Wewe kaa na ukae. Na kijana kumbuka alikuwa anamtaka. Kufika hapa akashindwa. Akutokole ni kwa nyimani. Kwa mahali condom. Ningeambia tunataka kununua condom. Ha?
埋乜？
Sasa mimi nakaa chokopa namna gani? Ai ai ai. Kidogo Manja akarudi na yeye. Manja akaona ai, huyu kijana si mbaya sana.
喂喂喂，你仲嚟？
Wewe jano. Akaambia nimesikia unadai kwenda kununua kunywa kinywaji. Ha?
一個人飲酒好悶。
Hautakunywa peke yako. Na kijana alikuwa anataka naye. Unajua kijana ni ule watu wajui kutetea. Basi kebege, twende tukunywe.
得啦，
Ah, na bado nakasirika. Manja kadaa kasiriki. Ai, sasa kijana akaanza kubena basi na Elena. Yule kama jina basi Elena. Siku nenda, zikurudi. Kijana basi anaanza kushika mamenda. Kwanza ndio this time round. Hapo basi alienda kupewa mission nyingine. Mission ya pili.
呢個
Na mairabi jana wametilea baba banyu. Hii picha leo si ya baba yangu.
你一陣
Angalia vizuri. Akafahamisha kuna mjamaa anastahili kwenda kupea bunduki.
又
Huyu kijana mjamaa angalia vizuri. Akaona wewe acha niangalie. Alifahamisha huyu mjamaa anastahili kwenda kupea bunduki. Juu kuna mjamaa anastahili kumuua, kuna mjamaa anastahili kuuawa, lakini upande wa ndani juu hautaingia ndani na bunduki. Kuna mjamaa basi tayari alikuwa amepanga ataenda kumpa kijana wetu nini? Bunduki. Sasa kijana alikuingilia basi territory hizi. Kuna mmoja kati ya magaidi hapa ndani anastahili kupigwa risasi. Lakini kwanza kijana juu kuingia ndani unapigwa massage. Lazima unaingia bila nini? Bila bunduki.
買啦，
Na kijana alikuwa amefahamisha kuna mjamaa anastahili kumpa bunduki. Na hamjui sura lakini ameona nini kwa ile picha.
少少咯喎。
Akakuja anapenda kukula. Kutafuta anaangalia watu. Mwanya inaona imwa wa.
呢個就
Wewe kuna mtu uko na watu wachache aje. Akauliza unatafuta mtu. Akadai natafuta mtu mmoja wa masharufu, mandevu. Okay. Okay, ndio hiyo pesa ndio hiyo. Kuna mtu anatafuta na anakula chakula ya mtu. We, hebu fungulia eh. Kumbe mwenye alikuwa anatafuta ashakamatwa.
你睇下，
Angalia kama ni huyo namtaka. Angalia kama ni huyo namtaka. Sawa? Kufunguliwa. Mwenye alikuwa anamtaka ashakamatwa. Kumaanisha magaidi washajua huyu mkijana ni muuaji. Unaona amepigwa mpaka akaelezea kuna mtu atakuja na atakuja kumaliza. Manota unaona, unaenda uende wapi? Le manota ne. Simama. Tushaambiwa sasa walienda kufungwa. Na Simon Yam anaongojea kijana amalize mission na ashakamatwa. Kijana ashakamatwa. Tayari mwenye alikuwa amekamatwa alikuwa amesema kuna kijana atakuja na atakuja nitampa bunduki na atakumaliza. Simon Yam anampa kijana mission. Sasa waliamusha Zuguta. Bawazo. Waliamusha Bawazo.
邊個叫你殺我嘅？
Utaongea nani anataka kunimaliza? Nani anataka kunimaliza?
知啊，貴叔，真係
Tafadhali. Mimi sijui. Tafadhali Angokwai. Huyu jamaa anaitwa Angokwai.
知
Okay, ukitaka kujua mimi niko serious, huyu na yeye anaamua kukata mkono. Kukata. Kukata mkono. Chaki akakata live. Huyu akasirai. Huyu akasirai. Wa! Kijana chaiona kitu kama hiyo. Kijana Shan. Kijana kaulizwa ni nani? Na Simoni Masakashindo kijana amechelewa kwa nini? Kijana amechelewa. Okay, nani anataka kunimaliza? Ni nani anataka kunimaliza? Last chance. Alikataa kuzakana. Tafadhali sijui. Aliamua kukatwa mkono na yeye. Kukatwa mkono na yeye.
好啦，做英雄啦！
Aliamua kumkata mkono.
唔好啊，貴叔，我講啊，貴叔，冇啊！
Tafadhali. Right on time. Simon Yam akadunda kumsaidia sasa. Simon Yam. Simon ndio. Kijana akafunguliwa. Kijana Funguliwa, ameona kifo na macho, una akaepa. Ai, siku nzuri, akaepa. Kijana, chukua bunduki. Amekotela nguruti jeune. Anataka kunikata mkono. On ya, piga risasi. Ongeza roho kumaliza. Simon Yam. Naye kijana aliamua kufuata huyu. Yani mnataka kunikata mkono live. Mnataka kunikata mkono live. Banda wano. Unaenda wapi? Piga risasi hadharani mbele ya watu. Wa! Piga risasi kumaliza. Hiyo ndio ilikuwa mission yake, kumtamaliza huyu kadhee. Akaongeza risasi nyingine. Kame twende. Kijana amekasirika, ameona kifo na macho. Wa! Jangili Mr. Angokwai kuisha maneno. Sasa warudi waende walipwe pesa. Warudi waende walipwe pesa. Hapa ndio basi kuna mahali wanaenda kuliponga. Akimaliza mission anaenda kulipa. Lakini kijana amini. Kila na matila ngurutu jana huyu. Karibu nikate bwana.
鋸死我！
Sasa Zaburi akamwambia kitu kimoja. Sisi ni provision wauaji.
將
Kama muuaji, kama ukitumwa kuwa mtu na asipokufa wewe unakufa. Kwa hivyo ujue mishoni isipofaulu wewe lazima ukufe. Wa punde si punde
老闆，
Mr. Dikwei. Alile cheke pesa. Sasa leo kijana anapewa pesa yote kama yote sasa anapewa kila mtu pesa ambayo inatosha. Kijana akaambia basi unafanya kazi mzuri. Sasa leo anapewa pesa mingi kabisa. Ha, hii yote ni pesa eh.
心機，
Kijana akaambia nikikupea pesa tumia. Nataka ubonde raha.
好似教仔，
Mpaka ubata anaambia mzee mkubwa, huyu kijana ni kama mtoto wako. Akaambia kijana fanya hivi. Nataka uenjoy pesa kama venye Simon Yam anaenjoy. Sawa? Nunua magari, nunua chochote unataka. Sasa kijana akaona ni ukweli. Kama yote ni pesa, ataanza kununua gari, anunue manguo, atafute madem, aanze kuenjoy. Sasa ndio tafuta manguo. Ule rani, hey, amenunua sweta. Une namna gari kila kaguka. Bash, nunua suti, chaki, akanunua gari. Akaanza kuenjoy sasa. Amefahamishwa gari, anarudisha gari reverse badala ya mbele. Hata hivyo tena this time round wakaanza kuona gari lake. Siku nenda siku rudi. Na Simon Yam naye anapenda kukaa na mamanzi watatu wanne. Simon Yam hakuna do, anapenda kukaa na mamanzi wengi. Lakini kijana aliamua kukaa na ile Ashan, alipenda kamanzi kamoja. Ule basi manzi wa Mashan akanunua manguo kisha akaenda kwa hoteli moja kubwa kabisa. Cheki, hoteli moja basi kubwa kabisa. Alala ya ye. Wewe siku baada ya siku, siku nenda siku rudi. Una anapiga ule manzi wake simu, lakini wewe Simon Yam ni fagia, anafagia wanawake wengi. Unakapiga ule manzi wake mwa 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 mwa. Na amefahamishwa akae kama Simon Yam. Akaona kuna manzi anakaa hapa, akaamua kati ni aje mambo, nikupe so mbili nikunyenyue. Kumbe alikuwa na boyfriend yake anaongoja hapa ndani. Cheki boyfriend alitoka. Lene, lene. Ngoni? Kirte kitu. Kirte kitu. Angalia kifua. Angalia kifua. Wewe, tulia tulia wewe. Alale yaye. Kijana anajaribu kumkatia mtu maji ambo akona kabla mwingine. Huku nako kaenda kuwa mwingine. Auwe mtu mwingine. Ni wauaji hawa. Ni wauaji. Wa anaendelea kutrainiwa kwa kila. Anaendelea kijana kutrainiwa kwa muuaji. Wa ololo yeye. Siku baada ya siku. Huku na akaanza kumaliza watu. Siku nenda siku rudi. Kijana ameanza kuenjoy pesa. Cheki. Siku baada ya siku. Hakuna huruma. Kumaliza watu. Style kama hiyo. Masiku ikaanza kushika nare. Hapa tena zaidi mtu anapewa pesa. Pesa ni mingi tena zaidi. Ukimaliza mtu unapata 1 million. 1 million. Maliza watu. Style kama hiyo shasha. Mpaka Simon Yam akaona kijana ameshika mamenda. Kijana sasa siku hizi amekuwa addicted kumaliza watu. Kijana amekuwa muuaji sugu. Kijana wetu basi Mr. Shan ameanza kuwa basi muuaji sugu. Ameonja pesa. Pesa ya kuwa watu imeanza kuwa basi, imeanza kuwa na sukari. Walolo ya ye. Washalala. Siku basi, siku nenda siku rudi.
聽講你呢
Kumbe leo walikuja kubangiwa basi kuna muuaji mmoja basi ambao ni ngumu kumuua. Kuna mtu mmoja kumalizwa ni ngumu tena zaidi.
嚟啫，
Na ni ya pesa mingi.
同埋老豆食飯，
Sasa Tikwei alichora leo plan. Kuna mjamaa ashakuja kulipa Dikwei amuue. Kwa hivyo Dikwei yeye anapokea pesa anatuma basi wauaji. Alipanga leo plan. Akadai kuna mjamaa fulani ambaye anastahili kumalizwa kesho. Kesho. Huyo mjamaa jina lake ni Mr. Ngaijai Kwa.
變咗有人跟住佢，啊佢都幾
Mr. Ngaichakwa. Akaambia ni ngumu kumuua juu ako na bodyguard na ako na walinzi kibao.
Lakini kesho akuna party, akuna sherehe. Na atafanya tena zaidi mwanzo basi hadharani. Yani akuna sherehe, akuna party.
就
Na itakuwa ni njia moja mzuri ya kumaliza. Kwa hivyo mzee ataenda kujifanya kama waiter.
場
Naye Simon Yam yeye atashoot, ata open fire. Simon Yam yeye ndiye ata open fire. Wakati fujo imetokea, huyu na yeye macho ine, yeye atakaa kama waiter.
就開
Lakini kijana wetu na yeye atakaa outside in case mambo kuharibika. Mr. Sean, utakaa outside. Wakati mambo kumechacha, utakuwa backup ya Simon Yam na mzee.
事啊！
Simon Yam akadai basi kama ni sisi watatu wauaji itakuwa kazi rahisi tena zaidi. Kumbuka kuna mjamaa fulani ambaye anastahili kumalizwa. Unaona? Na ni siku ya kesho lazima kuje kumalizwa. Sasa mzee naye aliamua kuelekea manyumbani. Akielekea manyumbani kuna manzi alitokeleza mbele yake. Cheki. Akajifanya amegongwa na gari. Na yeye mzee kwenda kuangalia macho ile, kwenda kuangalia kumbe yule mwanapolisi maskini mzee aliandwa. Wa! Yule mwanapolisi kutoka Amerika mwenye alibaki na anamjua mzee.
原來
Aliambia mzee, unanijua?
乜原來用你都仲會上當嘅，你先講
Ulimaliza na kina Wilson na ukataka kunimaliza. Nimetumia plan zako, tricks zako ulitumia na nimetumia plan. Enda kando. Nataka tuongee. Nataka tubonge. Uniambie kuhusu magaidi wenzako. Mzee naye akaona sisi ni wauaji, kuongea tuongei. Lakini mzee chunga. Manzi ni wazimu. Wa manzi huyu ni hatari kubwa. Ai, mzee uko tayari kuongea?
玩夠未啊？搵笪地方傾。
Nataka tubonge. Upande mwingine, kumbe naye kijana wetu naye alipeleka leo manzi kwa 7 star. Hoteli moja 7 star. Wa ile mahoteli kubwa kubwa kabisa. Yaani unakuwa na meza moja mrefu kabisa kama hapa Kazodrua. Lakini sasa naye wenye hoteli waliweka maua moja kubwa kabisa kwa meza. Waonani?
吓？做咩啊？
We! Iwasoni? Unanisikia? We!
吓？
Nasema kesho hoteli na kibage. Twende hoteli kina ama hii umependa hii. Manza ski.
你話咩話？
Umesema nini?
你中唔中意呢度環境啊？
Nauliza umependa hii hoteli? Nimependa hii hoteli. Lakini we manager, hali ya maua ano wangu kitu mechita. Hebu toeni maua, mnaekaje maua ni kama ni ya kupeleka makaburini.
好嘅，好嘅，
Ah, we toa. Cheki, imagine jamaa kwa hoteli baka anakuliwa muziki. Pesa naye inafanya kila kitu. Bas, unaona akakuwa at least. Oe, unaniona tunaonana sasa. Cheers. Twende kazi.
飲杯。
Waanze kuijuta zaidi mwanzo basi hii ni hoteli moja unakaa tu peke yako, unakaa kukaa tu peke yake ni 500,000. Hiyo class kamoja ni milioni 1. Unaona? Lakini wako na pesa. Kumbe sasa naye mzee kavamishwa ni kuna evidence ya makosa yako.
證據，
Ni mlinda aweze kuweka ndani.
好，
Kauliza, tu nimekula cocaine, madawa za kulevya.
等我隨等你下半場你冇監
Akaambia hapana.
你拉我，咁仲同我上嚟？
Nataka kuniambia kuhusu kikosi chako ama nikuweke ndani. Nataka tumeka deal, nataka tuongee.
合作
Mzee akakadai basi kama ni kuongea unless unipige risasi. Mimi siwezi ongea na polisi.
拉
Tangu lini polisi waongee na mwizi? Lakini alivamishwa mzee, kuna kitu moja ambapo mdozo wako hajui, ambapo ninajua. Wewe uko na mtoto. Na ni ukweli mtazamaji, huyu mzee ako na mtoto pindi na mdozo wake hajui, na mdozo akijua atamaliza mtoto wake.
個親
Ati nini? Aliambia najua uko na mtoto. Mzee akakubali kuongea na polisi. Mzee alikubali kuongea na polisi. Tu sasa ako na mtoto ambaye ameficha. Ako na mtoto ambaye basi ameficha. Ako na mtoto wake ambaye rudikano tena tena mwanzo mzee basi ameficha. Awesuru basi tutoke raizo nikubariki na imani na kina Simon Malipo pamoja na kijana wetu Mr. Shana. Na usisahau siku ya kesho kuna mtu mwenye anastahili kumalizwa. Okay. Walienda kucheza basi muziki basi kwa hoteli kuenjoy. Naye kijana wetu Simon Yam anacheza hapa basi kutengeneza koroba ya kiberiti.
第
Akaambia kila siku cheza una fail. Lakini kada hapana, leo nitashinda kamoja pekee. Naye mzee akaanza kuharibu. Cheki mzee. Aliharibu, mjamaa alikuwa anataka kumalizia akaharibu. Unaona? Haya, nilikwambia tu hakuna siku tawin. Hakuna siku tawin. Na sasa mwenyewe hakuona, akadai ni accident. Hii ni tu ni ajali tu, bahati mbaya. Akaambia kama ni bahati mbaya unaanza tena. Sawa?
Kama ni bahati mbaya unaanza tena. Wa. Ala, lakini mzee akauliza kama basi unaweza anza game. Wacha nikuulize, kama hii mishoni ambayo tumekuwa magaidi sugu. Tukitaka kama ni bahati mbaya tukitaka kuanza tutaanza namna gani? Kisha mzee ameanza kustuka kuhusu kesho.
感受
Anaona kama mishoni ya kesho mambo itaenda vizuri. Akaanza kutoa, anakuanga na bidhaa ya maombi. Unaona? Anakuwa na rosari ya maombi. Akaanza kupea kijana wetu Simon Yam. Akaambia Simon Yam, nataka kukaa na hii. Simon akaambia hapana, wewe unastahili kukaa nayo. Juu ni ya bahati mzuri kwako.
係啊，我就想
Lakini akaambia hapana, nataka nikupe leo.
嗱，我哋溝通下，
Nataka leo uchukue. Mzee ameanza kuhisi kama kuna hatari fulani.
晚
Mzee anaona ni kana kama kuna hatari. Akaambia Simon Yam, nataka basi uanze kuwa wewe ni mtu wa maombi. Unaomba nami nitafuta kidosho dosho. Kisha mzee akadai wacha tuende tuimbe. Unaona? Simon Yam hakuchoni kwa nini? Mzee akamwachilia nini? Ile basi bidhaa ya bahati mzuri. Bahati mzuri ya good luck. Akaambia tuimbe. Simon akadai mimi sijui kuimba. Akaambia tukitoka hapa itakuwa aibu. Lazima tutoe wimbo yoyote. Sasa wao hawajui kuimba, wakaanza kuimba. Sikiza wimbo. Hii sasa ni wimbo. Ni wauaji. Hawajui mambo ya wimbo na kadhalika. Lakini kusukuma masiku, manake kesho kuna muuaji, kuna mtu anastahili kumalizwa. Kuna mtu anafaa kuja kuuliwa. Na unasikia basi ni mtu mmoja ngumu kumalizwa. Akona bodyguard na ni ngumu tena zaidi kumalizwa. Ololo ye. Ala, na hatujui mtazamaji tena zaidi mwanzo umkumbuka mzee aliongea na polisi fulani. Kuna polisi fulani basi mwanzo basi alibonga naye na hatukujua tena zaidi mwanzo basi walipanga nini. Huyu basi kamudhe macho ine. Hatukujua waliongea nini tena zaidi mwanzo basi na polisi. Washalala. Na usahau tena zaidi mwanzo mzee wetu akona mtoto mwenye mdosi wake Dikwei. Dikwei ana habari tena zaidi mwanzo basi huyu macho ine akona mtoto. Na ukiwa muuaji haustahili kuwa hata na bibi, haustahili kuwa hata na mtoto, ili tena zaidi mwanzo basi upaki kwa kila unaua bila huruma. Ololo yaye washalala. Wali enjoy mpaka siku ya kesho ikafika shasha. Wakaanza kuchora plani kulingana na alikuwa ameambiwa kuna party leo, walichora plani sasa. Simon Yam akajifanya ni mtu wa kushika samaki. Sasa mdosi mwenyewe ndio huyo Mr. Jai.
三埋
Huku na kevu mwisho babarai. Unajua tena zaidi mwanzo wewe ni most wanted. Kuna watu wanataka kukumaliza. Kutoka nje is very dangerous. Lakini kuna polisi, unaona? Kuna polisi ambaye anamwekea ulinzi. Musa akadai bana, siogopi.
危
Juzi juzi polisi walikuwa wanataka kunimaliza.
一危
Lakini leo ni walinzi wao wananichunga. Kwa hivyo nataka kuona muuaji ni nani mwenye kuna cuts anataka kunimaliza.
好面我
Akuje mwenyewe. Unaona? Na huyu mzee anafahamishwa kuna fununu fulani ambapo basi kana kwamba kuna muuaji anataka kukumaliza. Na ni ukweli wa uaji ndio hawa. Kijana wetu Mr. Shan ako area. Mr. Shan ako area, ako mtaa. Alafu naye mzee wetu macho ine alienda kujifanya yeye ni waiter kwa hii party. Unaona? Simon Yam akajifanya yeye ni mtu wa kwenda kushika samaki na kadhalika. Wololo yeye Simon Yam wako na mishoni ya kumaliza ule kamudhe. Maridadi. Asante tena zaidi. Akachukua submachine gun. Okay, mzee wetu naye akachukua bastola, alikuwa amejifanya yeye ni waiter. Ndio huyu sasa mzee akakunywa kwanza. Manake sasa ni risk kuhatarisha maisha sasa. Na unaona kuna wasiwasi, mzee kuna wasiwasi. Kwenda kuchomoka akatereza. Mzee aliharibu kila kitu. Cheki.
How are you? Fine, thank you.
Mzee wetu kuanguka, bunduki ikaonekana. Ati sasa polisi akatokelezea. Kumbuka kuna polisi. Mzee alifaka. Polisi naye mwenye alikuwa anamwekea ulinzi. Ule mzee akatokelezea mzee. Pata risasi. Maskini kijana akasikia mlio risasi. Kumeharibika mara moja. Simon Yam akaanza kitanzi. Haikuenda kama venye walikuwa wamepanga. Makosa manene. Ikatoka, ikasuka. Kitanzi shasha. Wa kukatokea kitanzi. Makosa manene. Haijaenda venye walikuwa wamepanga. Mzee ameharibu kila kitu. Mzee ameharibu kila kitu. Simon Yam aokoe mzee. Ako taabani shisha. Macho ina mzee anafuatwa na polisi. Na polisi ni shamshuta maskini. Pigwa mara sasa mzee kwa No. Simon Yam, Simon Yam. Kijana. Na Shan. Simon Yam. Na Shan sasa. Ai. Ni kunoma sasa. Waepe. Shan na Simon Yam. Mambo kumeharibika. Waepe sasa. Wajaribu kuepa. Kuna wanapolisi wengi kibao. Basi magaidi wake Mr. Jai. Simon Yam. Ma Simon Yam. Chunga kumalizwa. Ai. Machangiri wake Mr. We na wanapolisi. Simon Yam, utafanya nini? Wala utatenda nini? Ai, magazine amemaliza na amezingirwa. Right on time. Kijana Shan kumbe alikuja na motorboat. Mr. Shan, kijana wetu Shan alikuja na motorboat. Na huyu akachora plan. Chukua hiyo fire extinguisher, tupa. Kijana na akalenga shabaha. Lipo Simon Yam akaruka. Rikisho pepa pepa, twende wewe shasha utamruke wa shambuliwa, lakini yakawa yametamburuka. Maridadi shambuliwa yakawa yametamburuka, lakini mission imefail. Mission imefail. Ili hali isitoshe, mzee alipigwa risasi kumalizwa.
計劃好嘅，
Sasa naye Mr. Diko akauliza, tulikuwa tumepanga plan zote, how comes Machoine akafela karibu kila kitu?
真我睇住我哋，
Sasa Mr. Shana Kidato, tumepata bahati, karibu tukufe, wanapolisi karibu tumalize.
我可能有啲麻煩。
Lakini Tiko ya kuamini alimuuliza basi Mr. Simon Yam,
你同真
yule mzee alikuwa rafiki yako na umesema amekufa, sijaona mwili, nitaamini acha amekufa.
擔任，我知點做。
Akauliza unamaanisha nini mkubwa? Alivamisha Simon Yam, nataka wewe utafute nione mwili, nataka nione mwili wake mzee Machoine, chunda rafiki yake Simon Yam. Simon Yam,
我啲電腦資料俾人喐，
na ufanye haraka sana. Huyo mzee alitoka na recording zangu ambazo nilikuwa nazo, nataka irudi. Okay, sasa Simon Yam amepewa kibarua. Huyo mzee ili niamini amekufa, nataka nione mwili wake. Mr. Shan, nataka unisaidie pia na wewe.
啲嘢需要幫我手。
Sasa tukujua kijana amepewa afanye nini? Kumbe Simon Yam alianza kuwa na stress kabisa kabisa, ameona rafiki yake amepigwa risasi mpaka akaanguka ndani ya maji.
死黨，
Anakumbuka venye amepigwa risasi, alafu anakumbuka mdosi venye anamuelezea ati nataka mwili wake na uhakikisha umeleta, kuna bidhaa kariba, kuna recording zangu hard disk ambayo kariana nayo. Akakumbuka venye mzee alimuokoa kitambo. Unaona? Anakumbuka tena mwanzo venye basi mzee basi alimuokoa kitambo. Akashindwa atapata wapi huru mzee sasa. Mzee Dikwei amemlaumu. Huku basi akaenda kuoga. Simon Yam alienda kuoga basi rudikano mali kama hapa. Simon Yam. Lakini kidogo alikumbuka mzee alikuanga na mtoto. Unaona? Kumbe huyu mwenye alikuwa anafanyanga mzee massage ni mtoto wake. Unaona? Simon Yam alikumbuka. Akaona kitu ambayo ile agundue kama kweli mzee kama alikufa ama hajakufa, aende maana ambapo basi anapolea yule basi mtoto wake basi nani? Yule basi mzee. Kumbe mzee ndio huyo hakukufa. Alikuwa amechora plan ili aonekane amekufa, angalau aende kukaa na mtoto wake. Sasa akaenda kuona mtoto wake, nataka leo ukule chakula. Leo nimekuletea chakula tukule pamoja. Imekuwa muda mrefu tukua basi tuko pamoja. Chakula iko aje?
好食啊！
Mtoto akadai basi sawa. Hii mtoto alikuwa amejifanya mtazamaji, yeye ni mwende wa simu. Unaona? Alikuwa mpeleka mtoto akapatia mahali pa massage na ajifanye kama ni mwenda wa simu ili siwajulikana. Sasa mzee akaanza kuambia mtoto wake, leo tuko na mtu mwenye atatupeleka Amerika. Lakini kabla tujafika Amerika, niko na kitu fulani ambayo nataka ukae nayo. Hii ndio hard disk. Hii hard disk iko na evidence zote za magaidi. In case chochote nifanyikie, in case chochote nifanyikie, nataka upatie hard disk kwa huyu mama. Unaona? Huyu manzi. Huyu manzi atatupeleka kwa upande United States of America. Atatupeleka USA.
你將
Upatie hiyo hard disk In case chochote kitendeka kwangu. Sawa sawa? Nataka uamini tu huyu Borisi. Na mtu mwingine unaweza amini Simon Yam is the only one ambaye ninamwamini.
啊，
Akaambia dadi hakuna kitu kufanyikia dadi.
係啦，阿爸，尋晚呢，我辭咗桑拿份工，
Kisha manza kadai basi okay, niliacha ile kazi ya kuwa basi kupiga watu massage.
有冇懷疑過？
Akaambia okay, usiku wa leo nakuundia msosi.
係你安排俾佢哋，仲以為我係傻嘅添。
Chakula kitamu. Ana wakati kikakaa,
阿爸，尋晚漢哥嚟我哋會宿沖涼，
kumbe naye mjamaa wetu alikuingilia.
去過你嗰度？
Ukipenda basi Simon Yam
咩事啫，阿爸？
冇事啦。
kwa mlango.
我哥，
Tu sasa msichana wake anajua basi babake alijifanya amekufa, akaambia ajifiche.
我諗辦法叫
Lakini akaambia hapana, huyu ni Simon Yam.
唔使
Ni mtu namwamini peke yake. Sitajificha, wacha nimkute Simon Yam. Ninamwamini Simon Yam. Tumekaa naye miaka kama 10 na kitu. Alienda kufungua. Sasa Simon Yam kumuona Simon Yam alisikia roho yake imerudi chini. Tu sasa alikuwa anafikiria mzee amekufa.
我應該知道呃你唔到。點解你冇事我就出嚟先傾啊！
Ninashukuru Mungu uko hai. Aliambia tuende tuongee nje. Ah, dadi tunaenda na wewe. Akaambia hapana, wewe kaa kwa nyumba. Kumbe mzee hataki mtoto wake ajue chenye kinaendelea.
好快，
Hataki ajue chenye kinaendelea. Okay. Aliamua kupelekana basi na mjamaa kwenda kubongo upande wa nje. Tu sasa mzee anajua Simon Yam ametumwa kumuua mzee. Unaona? Mzee anajua alifanya mistake. Akaiba nini? Akachukua basi hard disk ambayo imebeba siri yote yake Dikwei. Na sasa mzee batariambia Simon Yam, najua basi umetuma kunimaliza, lakini hata ukumbuke kitu kimoja. Siku moja nilikuokoa na ukaniambia tena zaidi mwanzo kitambo nimalize, utanipa maisha yako kwanza. Simon Yam aliambia basi ni ukweli.
你錯在唔應該帶我特筆。
Ulifanya makosa gani? Mzee akafanya nilifanya makosa. Makosa ambayo nilifanya ni kukuwa na mtoto, kumkuwa na mtoto wangu. Na mimi nataka kuachana kazi ya magaidi.
喺殺我之前，我還翻條命俾。
Lakini umetuma kunimaliza, kumbuka venye uliniambia, ulinipromise nini? Simon Yam akaambia okay, fanya hivi basi. Wacha nikupe maisha, unimalize. Unimalize. Lakini juu ya urafiki yao ni ngumu tena zaidi mwanzo kumuua. Aliambia uniue basi kabla mimi sijakumaliza. Unimalize. Umekataa kunimaliza? Risasi. Mjamaa alishoot kando. Juu wamekuwa mabeste, wamekuwa marafiki cha kufa kubona.
叫做啲，我而家做咗。
Aliambia utafanya namna gani sasa? Kumbe sasa naye Dikwei alituma magaidi wengine. Tunajua Simon Yam atamuua. Kwani kupiga risasi? Mzee akazuia Simon Yam. Unaona? Kumbe naye Dikwei juu huyu ni best wake Simon Yam ametuma watu wote amalize Simon Yam na amalize kila mtu. Mpaka mzee. Mzee tayari amepigwa marisasi. Na sasa Simon Yam pia na yeye isemekana amalizwe. Juu ni marafiki. Dikwei anajua hao watu kumalizana ni ngumu. Kwa hivyo sasa Dikwei ametuma magaidi wengine wamdamalize Simon Yam na mpaka ule kamudhie shasha. Simon Yam ajitetee shasha. Simon Yam shasha. Mzee tayari amepigwa marisasi. Sasa huku naye mzee alimueleza Simon Yam, baba Rai, naona sitatoboa. Naomba tu vile tumekaa nawe kama mtoto wangu. Ninakuomba tena zaidi mwanzo unichungie mtoto wangu. Kisha mzee akakata roho. Maskini mzee macho ine alikata roho. Mzee kwisha maneno. Lakini amekufa akiwa anamueleza Simon Yam, unataka unichungie mtoto wangu. Niliamua kuacha kazi ya magaidi juu ya kukaa na mtoto wangu. Simon Yam alitoka na machozi. Sasa aliamua kwenda basi kuchukua mtoto wake yule mzee ajaribu tafute mahali pa kuchomoka. Wapi dadi?
啊！
Ah, mnacheza mchezo ya hide and seek ndio? Akaambia hapana.
你先翻嚟，
我唔制啊！
Nataka tuchomoke.
我食過
Akadai babangu alisema atatengeneza chakula. Akaambia hapana.
快。
Tunaenda kutengeneza chakula kwangu.
㗎。
Unajua hakuambia mtoto wake, mtoto ule mzee babako amekufa. Alimuenjoy. Kwani kuchomoka? Machangili ni wengi sasa. Machangili ni kibao. Makosa manene. Machangili ni wengi. Ai, maskini. Wakapita backdoor, mlango wa nyuma. Mtunge sasa. Machangili ni wengi. Machangili ni kibao. Ai, machangili ni wengi tena zaidi. Unaona yeye Simon Yam. Kumbe basi mtoto na alipata habari babake amekufa. Kulikuwa na news. Una akasima radio. Simon Yam Alisima radio. Lakini mtoto basi alikuwa na earphones. Akasikia, akapata habari kuna mzee amemalizwa. Aliamuka na akauliza Simon Yam, mbona unanienjoy na babangu amemalizwa?
我爸死咗，你以為我係傻㗎？
My dad is dead. Babangu amekufa.
為咗我爸，
Umenienjoy. Umeua babangu eh? Akasema sio mimi.
我唔信，你講
Wewe umeua. Sasa mtoto anafikiri Simon Yam ndiye alimuua. Aliapa. Alichomoka. Maskini. Mbele yake. Wah! Mr. Shan alitokelezea. Kumbe Mr. Shan ametumwa amue mtoto wa mzee. Alipata nani? Simon Yam. Aliambia Simon fanya enda kando ni muue mtoto. Ni muue manzi.
我錯，
Nataka kunua. Sasa Simon Yam alimueleza kijana wetu Mr. Shan, Babarai.
啲好咩？
Imagine mzee amemalizwa juu ya mtoto wake.
要我放，
Ukitaka kumaliza mtoto unless unipige risasi.
不過粒子彈一定要出。
Unipige risasi ili muue basi manzi.
不過我哋呢行唔可以仁慈。
Akaambia sisi ni professional. Sisi ni wauaji. Mimi leo, kesho ni wewe. Kumbuka wewe kwanza uko na manzi. Uko na dem. Na kama gaidi astahili mtu akuwe na dem.
個女，
Mzee amekufa. Uko na Elena. Wewe kesho utamalizwa. Sasa alizuia chum jamani muuaji mtoto kutoroka mbele yake.
阿生，
Epa, toroka lakini mbele maskini wa Mungu. Anamzuia Shan. Kumbe mbele kuna magaidi wengine. Mtoto wa mzee kuisha maneno. Mr. Shan hakuamini. Venye angetaka atapiga risasi kidogo tena. Wenye ametumwa nao wamevamishwa maliza Simon Yam. Makosa manene. Na kijana wetu basi juu amekuwa na marafiki basi na Simon Yam. Ni ngumu vile vile amalize. Kai wapi dadi? Maskini. Manja ile anaanza kusikia baridi. Kumbe manja ukufa anakufa. Maskini wa Mungu. Manja tu kukufa basi anakufa.
冇開槍！
Don't shoot. Kumbe baka kijana anataka kumaliza. Haya! Hana bara nguruze juu. Kwani anataka kulimaliza tena? Leta bunduki. Huyu alikasirika. Akaamua area kufe kuliko aishi. Simon Yam sasa na hasira. Na hasira sasa. Kwa changili moja akaepa akajisuia. Simon Yam mchunga sasa. Kuna changili moja na Simon Yam amekuja na hasira. Simon Yam chunga. Patwa risasi. Simon Yam ya mkono wekwa kando. Ai kwenda kumaliza anafikiri ameua. Simon Yam piga uwe nani? Kufa. Alikufa na stylo. Wa Aish. Sasa naye Mr. Shan akaona ai chenye uliongea ni ukweli. Yaani ninaambia watu ni mimi nataka kunipiga risasi. Ukweli anataka kutumaliza. Washalala. Kumbe sasa naye kuna manzi wake kijana wetu Mr. Shan anafanyanga watu massage. Unaona? Elena akiwa anafanya massage, kuna machangiri naye ametumwa na Dikwei waende wateke nyara. Tayari basi Dikwei alikuwa ameshapata ripoti zote. Manzi akatekwa nyara. Unaona? Dikwei ashateke nyara. Ndio anajua basi Simon Yam, Shan na ule mzee walikuwa ni mapese. Kwa hivyo ili basi maliza urafiki wote aliteka nyara basi yule manzi. Unaona? Alimteka nyara yule manzi. Akiteka nyara bunduki na kupiga risasi. Akashoot kimakosa. Na sasa anastahili kupelekwa Dikwei. Maskini Elena. Kwisha maneno. Alishoot kimakosa. Alishoot kimakosa. Sasa Dikwei alienda kutandika. Ninakutuma uniletee manzi. Una shoot namna gani?
我要捉人人質。
Nikitaka kuteka nyara kama ose. Wewe mnene samea tafadhali kala kwa nao tonere. Ule msichana tu ndiye alileta kichwa. Kidogo hivi aliletewa simu. Kumbe nani anapiga simu? Ni kijana wetu Shan.
生咗話，
Na alikuwa anataka kuteka basi nyara yule manzi ili amdanganye Shan.
阿生啊，
Asan.
啲嘢做成點啊？
Kumbe naye kijana wetu alimueleza, nimepata habari tena zaidi mwanzo basi Elena amekuja hapo.
哦，
Akaambia hey, Elena ako hapa. Akadai nataka upe simu tuongee na yeye.
佢而家好唔得閒，
Dikwei akadanganyana, akamweleza kijana Elena anafanya kazi, wewe kuja tu nyumbani.
後生仔冇
Sawa?
Mimi najua wewe ni kijana mzuri. Wewe kuja nyumbani.
闆，我老闆，
Aliambia okay. Boss, mzee akakata simu. Sasa wakajua kama Elena ataniongelesha kwa simu, chenye Simon Yama alisema ni ukweli.
大咯，
Manzi ametekwa nyara na kwa territory zake Dikwei, na kijana ana habari kumalizwa amemalizwa. Unaona? Akanunua madawa kwanza aenda mtibu Simon Yama. Alinunua madawa kwanza aenda amtibu Simon Yama. Wa kijana wetu tena Saidi Mwanzo Asan ashachua tena Saidi Mwanzo, mambo si mazuri sasa. Kama manzi wake ametekwa nyara. Unaona, unajua hana habari manzi wake alikufa. Lakini amedanganywa na Dikwei mdosi wake ati manzi ako area anafanya kazi. Kijana wetu basi alikuingia basi na madawa. Simon Yama sana kaa chonjo. Maana yake tena Saidi Mwanzo hapo basi mdosi anaweza tuma anybody. Unaleta basi kurudikana basi madawa, maana yake kuna risasi ambayo anastahili kumchomoa. Kuna risasi ambayo iko kwa mkono hapa yake Simon Yama. Na kama kuna kitu uchungu duniani ni risasi ikae ndani ya nyama. Unaona? Sasa amchomoe risasi yenye inamuuma mjamaa wetu ndani ya nyama. Basi akaambia futa sigara, hii ni painkiller. Uvute fegi, maana yake hapa tunanga painkiller. Kisha akachoma kakisu. Unaona ya ye ya kuchomoa basi sasa risasi hizi ni kutoa kienyeji. Unavumilia kimwanaume. Hapo basi unavumilia kimwanaume na nini? Washalala. Sasa ati painkiller ni sigara. Uvute sigara ndio utasikia uchungu. Ai! Mwitengo mure nigewe. Bas. We anavuta sigara mbio mbio. We! Ni uchungu. Ni uchungu. Baka anaongea Kiswahili.
係咁噏嘅咋。
Ndio karibu itoke. Ndio sasa lazima atoe. Cheki. Kwa nyama bana. Inaingizwa live. We, baka anatoa jasho. Wa, anatoa, unaona kuna karisasi kadogo. Unajua wale mchwangi risasi, risasi ni mrefu lakini kuna kamoja ikienda kinaenda kamoja tu ile kanusu. Kisha akamfungulia basi bandage. Alimchomoa basi kisha akamfunga basi bandage kwenye mkono wake. Washalala. Tayari basi kama basi uchungu sasa itaanza kutulia. Kama risasi imetoka ndani, basi uchungu basi kitaanza kutulia. Enyewe basi kijana wetu Simoni maremshukuru kijana akaambia basi nakushukuru tena zaidi, maana yake umekuja kunisaidia.
就係我哋一路都係殺人
Akaambia lakini kuna kitu moja nashangaa tena sana. Tumeishi tukiwa watu, sasa leo tunawindwa. Tumeishi tukimaliza watu, sasa leo tunawindwa.
喺老闆度，
Unakada okay. Nataka tumuokoe mtu manzi wangu. Elena au kwa mikono ya mdosi. Na unajua venye mdosi ni waya ya umeme.
你識老闆耐，
Lakini akaleta msaidi moto lazima basi nimuokoe manzi wangu. Lazima nimuokoe Elena. Kwa hivyo kijana basi aliona venye atachora plan, lazima achore plan na Simon Yam. Venye wataweza kuja kumuokoa tena Saidi Mwanzo basi Elena.
亦唔想冇咗個朋友。佢唔係你朋友，係師傅。嗯，
Ala okay. Lazima tufanye together pamoja. Naye Simon anamueleza kijana ati sasa mimi si best wako, mimi ni mwalimu. Kumbe sasa alichora plan juu huwezi ende huyu mdosi hivi hivi. Kijana akapiga mdosi simu akamueleza mdosi, tukutane saa 2 ya usiku kwa tembo. Unaona? Na anapiga simu akiwa hapo nje. Akaambia usiku ya leo kwa kanisa saa 2 kamili ya usiku. Akaambia sawa basi tukutane saa 2. Kisha akaambia na ukuja na manzo wangu sawa?
好啊，
Akaambia sawa. Bora mkorere basi diski yangu. Akaambia sawa. Unaona? Alidanganya nani? Mdosi.
你
Alafu tufanye namna gani sasa? Una kabla sasa Simon Yam, nitaingia ndani.
好啊啦，
Kama unataka kuingia ama utaki, mimi nitaenda kuokoa manzi wangu leo saa hii. Wakati mdosi yuko tayari, unakadai twende basi. Twende basi. Unaona? Wakaanza kuingia ndani. Wamedanganya mdosi tukutane saa 2 ya usiku, lakini wakakuja mchana. Unaona? Wanakuja hili wakati mzee hayuko tayari. Wakadunda shasho. Hapa ndipo territory zake Degwei, kiongozi ya matriad, kiongozi magaidi, ukipenda Degwei. Kufika kumenyamaza sana. Ai, there is something wrong. Kuna kitu si kuzuri.
啱。
Unasikia kama kuna kitu si kuzuri. Akaambia okay, kama unasikia uoga kurudi nyumbani. Ai, lakini tukae macho. Kumbe mtazamaji amini usiamini, Degwei alijua plan zao. Yule gaidi ndio huyu. Alikuwa ametoka nje kidogo na akaona wakiingia ndani. Sasa Degwei akatuma magaidi shasha uende kumaliza wote upande wa ndani. Wa Katumana shasha Dikwei hao wakiwa ndani wakafungiwa ndani. Maskini Chaki bado nje wa masina wauaji wengi shasha. Ai, wakasingilwa maskini singilwa Simon Yam na Shan wameshingilwa sasa ndani ya maskani. Tufanye magani? Watafute plani ya kwepa, wajitetee sasa, wajitetee. Simon Yam, Chaki na hii wote ni magaidi, ni wauaji, ni kama tu wao, lakini sasa kumeharibika. Wajitetee sasa. Ai, cheki wengine juu, wengine chini, watafanya nini? Simon Yam, Mr. Shan wa usisahau kijana wetu Shan alikuandaa picha kama basi I risk wakiwa na Jet Li. Shan oh, jina lake ni Jackie Chan, Jackie Chan, yani Jackie Chan. Oh, Mr. Shan magazine. Ai, Simon Yam alimaliza marisasi, alimaliza marisasi, alimaliza magazine. Ai, kijana wetu chunga, nimekwambia kijana alikuandalia basi I risk wakiwa na Jackie Chan, wakiwa na Jet Li, I mean wakiwa na Jet Li. I risk kama ukipenda meltdown. I risk ama meltdown. Simon Yam marisasi maliza, anataka bunduki. Simon Yam bunduki haiko anachukua. Jangili mwingine ndio huyo. Ai, Simon Yam wa kula hiyo. Aya, chunga na ni masharpshooter, ni masharpshooter wamezoea kuua na kumaliza. Una akamaliza marisasi. Jesus Christ, akachukua totono akafunga naye mlango wa milango, kitabu afungue atakuwa imepaa chini ni mbali na ako juu. Hawa na wao funja kusukuma, akafunja nini ile mti. Kijana alirisk, aliruka live. Chaki wa aliruka live and cash cash. Kijana yetu sasa sana aliruka live and cash cash. Wala majangili, tuteremke chini, tuteremke chini. Huyu na yeye Simon Yam, Simon Yam, chunga chunga, tafuta Simon Yam. Simon Yam ana marisasi lakini sasa anatupa mkono live and cash cash. Chaki osa mardada asante tena zaidi Simon Yam. Wengi tena ndio hawa wengi ya wa mwisho kucha kisha tumia bunduki kumaliza wale wengine maridadi. Simon Yam unaye kijana naye kutokelezea maskini wa Mungu. Nani huyo? Dick Wei. Aliamua kumaliza kijana Simon Yam na zinari kula mesa.
點解你哋嚟早咗都唔通？
Aliambia ungeniambia ungekuja mapema. Unaweza kudanganya mimi, unaniambia unakuja saa 2 ya usiku.
咧我帶
Yale yote unajua nilikutrain, nilikufundisha.
阿蘭
Unakuruhusu manzi?
知噶，
Wal manzi wangu.
你放咗佢。你想見阿蘭？
Aliambia utakutana naye mbinguni. Manzi already ako Jerusalem. Simon Yam maliza huyo. Kijana wa risasi. Right, huyu kutokelezea. Pigwa risasi. Una mzee akatupa ndani ya maji. Wa Dick Wei. Sasa mchunge wa simu sasa. Kama kuna mtu wa simu ni Dick Wei. Ololo ya ye. Dick Wei. Wa kitanzisha. Wa akatoa sweta. Dick Wei. Yani vijana ambao ni watrei. Nimekaa kwa hii kazi ya magaidi miaka 20, miaka 50. Mimi ni mkubwa wa magaidi. Sasa wasaidiane. Unapigwa risasi na kuna injury kwa mkono. Mwenye anajaribu tu ni kijana na Dick Wei ni wasi. Combination pata moja maridadi, bila kusahau na Robicha letu Bullet for Hire. Hapa ni kwenye kipindi cha Lala Salama. Bullet for Hire. Chukua. Dick Wei kitu gani? Nyonge nyongi nyonga. Anauma mpaka anauma masikio. Unanyonga na kuma masikio. Maskini kijana aligongwa mpaka akaona menyonyo. Maskini. Batwa ingine. Kijana Mr. Sean. Tabika damu. Alipigwa double kick. Makosa maneno. Una kanyonga hata kuachilia. Hakuna kuachilia. Kuachilia mtu kama huyu na kuna injury itakuwa noma. Anakata gas. Sasa hii ni gas. Hii ni gas. Hii ni gas. Hii ni gas. Unakona gas, unakatoa kisu. Maskini Simon Yam. Pigwa Ya tumbo. Akaona atakufa, akaamua kufa na gaidi. Alitoa nini? Akatingiziwa kisu ndani. Alitoa kiberiti. Tutakufa pamoja. Kiberiti, kiberiti, akahakisha kiberiti na kaeka gas. Gas. Wote wawili wakiwa ndani. Aish. Puka. Simon Yam na Changiri Dikoi wakarikai Simon Yam. Simon Yam. Ama kuna ongelea Simon Yam. Kumbe Changiri hakukufa, alichikinga na Simon Yam. Alichikinga na Simon, lakini amechomeka chomeka. Zia chachaumia sana, amechomeka chomeka. Akaamua kupita kwa dirisha. Amekuwa manyake manyake. Ai, kijana Changiri ne kwepa naye pa. Lakini kijana amini Simon Yam. Maskini wa Mungu. Tayari Simon Yam akona kisu. Na tayari basi amelaliwa. Yeye ndiye amechomeka sana. Aliambia kijana, I can't help you. Sitakusaidia kijana. Sitaweza kukusaidia kijana. Kisha Simon Yam akakata roho. Maskini wa Mungu. Shan akuamini. Aliona sababu mzee kumaliza tena Simon Yam. Nitakuma na mzee alikuwa jana mbali juu venye amechomeka. Wewe ndio ano? Ha? Wewe ndio ano? Mzee. Akakata mgongo. Kionjo nono, hiyo ni kionjo. Hiyo ni kio. Hiyo ni kionjo. Unanikata, Shan. Unanikata. Aitebe akaingiza. Nono ngubo Simon Yam. Hiyo ni ya Simon Yam. Hiyo ndio hiyo ingine. Bade minyuno. Yuko si? Hiyo ni ya manzi wangu. Mzee, kata yake mchinja kabisa. Kufa kabisa. Acha mala. Kisha huku na kwa kamini. Huyu kumaliza kumbuka Simon Yam yuko tena. Maskini. Piga nduru. Lakini hata hivyo na ropicho retu. Aya, bullet for hire. Mwisho mwisho. Karibuni tena my studio.